Kwa heshima na taadhima, napenda kutambua uwepo wa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye ameingia hapa hivi karibuni. Vile vile napenda kutambua uwepo wa katibu mkuu mtendaji wa BAKITA na vile vile mjumbe kutoka Wizara ya Habari. Labda ningeanza na kiprotokali, ningeanza na mjumbe kutoka Wizara ya Habari, alafu mjumbe kutoka BAKITA na vile vile mjumbe kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili TATAKI. Kwa sasa hivi tunamsubiri Mheshimiwa Amir Sudi Andanenga ambaye ndio mgeni rasmi. Yeye atakapofika na ratiba mara moja itaanza. Samahani kwa kuchelewa kidogo, lakini ametupigia simu kwamba yuko barabarani tayari anakuja. Kwa hiyo tafadhali naomba mwendelee kusubiri. Tunayo mashairi ambayo Sheikh Kaluta Amri Abeid yeye mwenyewe aliyaimba na ambayo ndio tutakuwa yanatutumbuiza katika wakati huu tunaposubiri. Hii ni sauti ya mwenyewe Sheikh Kaluta Amri Abeid ambayo alikuwa ameitia katika gramophone na kwa bahati tulipata kabla hazijaharibika. Kwa hiyo naomba tuendelee kusikiliza wakati tunamsubiri.
Kiamshacho mahaba ni uzuri na hisani, igusapo ile haba inayokaa moyoni, tamu ya ajabu huba iunguzapo moyoni, hapendi kiafkani ampendaye karima. Mungu mahabani, hapendi kiafkani ampendaye karima. Nyuso na urembo wao muumbaji ni manani, chama cha kusema kwao kipendezacho machoni, raha na pongezi zao furahi kwa moyoni, ni neema za Manani, pendo mpenzi karima. Aliumba hapendi kiafkani ampendaye karima. Kwa ajili ya kupenda muda mwingi kufika, ni moyoni nataka ndugu kuwahadithia, na kuomba kwa Manani sana sana ni auni, nisemene bayani ya kunukia. Habari njema nitunge, penzi njema nijipange, na moja isitenge, maana tulikotoa
Wewe
Mola nakimbilia, nijilinde na milia, Mungu kurudia shaitani rajim. Bismillahi naanza, rahmani rahim, rahim, kwa zaji ya. Sifa zilizo maanishi zinamhusu Ilahi,
Assalamu alaikum.
Umezima.
Assalamu alaikum. Napenda ni watambulishe tena kwenu kwa mzee Amiri Sudi wa Ndanenga kutoka Kiza ambaye ndio mgeni wetu rasmi ameshafika hapa mbele yenu, na vile vile ni watambulishe SheikhBakri Kaluta Abeid. Yeye ni mtoto wa kwanza wa kiume wa marehemu Sheikh Kaluta Amri Abeid ambaye ndio ni mwenyeji wetu rasmi. Kwa hiyo tunaye mgeni rasmi mzee Amiri Sudi wa Ndanenga na tunaye mwenyeji rasmi Sheikh Bakri Kaluta Amri Abeid. Vile vile ameingia hapa sasa hivi mzee Said Manoro ambaye ni mzee wa siku nyingi, walikuwa pamoja na Sheikh Amri Abeid. Sasa hivi mshereheshaji sio mimi, mshereheshaji ni bwana Masud S Masud wa Tanzania Broadcasting Corporation. Ameshafika tayari na anajiweka tayari ili kuweza kuanza rasmi hadhara hii. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya shughuli hii ya kumbukizi ya hayati Sheikh Kaluta Amri Abeid, nasimama hapa kwa heshima kubwa na taadhima, wageni wetu katika meza kuu wakiwa tayari wamekwisha tangazwa, kuianza shughuli yetu adhimu jioni ya leo. Shughuli hii inamhusu Sheikh Kaluta Amri Abeid. Katika ratiba hii kuna wakati mtaelezwa mambo mengi kuhusu mtu huyu ambaye kwa bahati nzuri au mbaya, nzuri ni kwamba leo tumekutana kwa ajili ya kumbukumbu ya mambo aliyoyafanya na yeye ni nani katika nchi hii. Bahati mbaya ni kwamba heshima ya Sheikh Kaluta Amri Abeid inachukuliwa wepesi wepesi, ndo bahati mbaya nilioizungumza mimi. Lakini inshallah, kwa sababu watu wema siku zote au waliofanya makubwa, watu wenye ilmu mara nyingi huwa hawapewi hadhi ambazo wanazistahili. Kwa watu wasiojua, kwa wanaojua hilo halina tatizo. Tawakumbusha kisa cha Nabii Suleiman alipotuma barua kampa Bilkis, Hudhud apeleke kwa Bilkis. Bilkis alipopokea ile barua akadhani kwamba Suleiman anataka maslahi fulani kwake, wakati yeye barua imeanza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu ingia kwenye Uislamu. Malkia Bilkis ana hadhi, ana vyeo, mzuri, umbile, kila kitu. Akamwambia huyu atakuwa anataka fedha tu. Akatuma ngamia, visa mnavijua viko kwenye Qurani, akapeleka mali na kila kitu kwa mpelekee Nabii Suleiman. Mimi sihitaji Uislamu, kama nia yako mali, mali hizi tunakuletea. Alipofika pale, poingia kwenye jumba kwanza, Nabii Suleiman alidhani chini kuna maji, kumbe ilikuwa ni kioo. Vioo, kabla ulimwengu wa vioo haujaumbwa, kwa sababu anasema vioo hivi glasi ilikuwa introduced kwenye dunia mwanzoni mwa karne ya pili, lakini tunazungumzia mambo ya karne kama 1400 na kitu zilizopita. Akadhani ni maji yale, kumbe ilikuwa ni kioo kilikuweko wakati ule. Suleiman akamwambia, tumiduna didimali, unanitishia mali zako mimi hizi? Wama atani minallahi khairun in ma atakum, aliyonipa Mwenyezi Mungu mimi ni bora zaidi kuliko mali mnazonipa hizi. Ndipo aya ilipokuja nasema, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wajaala aizatan ahliha adhilla ya kadhalika yafalun, hakika wa viongozi wale watawala wanapoingia sehemu, wanapotawala lazima afsaduha, watafanya fisadi tu. Wajaala aizatan aliha, na wale watu wenye uwezo wenye ilmu watawadhalilisha lazima. Huyu bwana alikuwa na ilmu, maisha yake hakupiga kelele na ilmu, lakini maisha yake leo tumekaa hapa tunathibitisha kwamba Sheikh Kaluta alikuwa na ilmu. Lakini kama alivyosema Mwenyezi Mungu, aiza, watu aiza wenye ilmu siku zote huwa wanataka kuonekana mbele za watu, watu wenye mamlaka wanataka kuwadidimiza. Na mbaya zaidi, Sheikh Kaluta alikuwa Muislamu. Hilo nalo tatizo. Sitaki kuingia kwenye details, lakini mnanielewa ninavyosema. Wajaala aizatan aliha adhilla, na wale wenye ilmu katika jamii huwa wanadhalilishwa. Wakadhalika yafalun. Maneno ya Mungu sio ya kwangu. Hivi ndivyo wanavyofanya watawala. Wale wenye ilmu kati yao lazima wadhalilishe, kwa sababu wataonekana wa maana kuliko wao. Ndio yalomkuta shehe huyu. Na kitu kikubwa zaidi, kama ni kosa, alikuwa Muislamu. Sasa leo kumbukizi hii yataelezwa mengi kuhusu bwana huyu. Tumebaki na majina tu, mtaa wa Kaluta, stadium ya Kaluta, wengine wanasema ile Amri Abeid ndio huyu Arusha, kila mtu anavyosema yeye mwenyewe. Lakini shekhe huyu leo tumekutana kwenye kumbukizi hii, ni siku adhimu sana. Wanaomjua wanamfahamu alikuwa ni nani. Huo ni utangulizi tu, lakini awali yoyote namkaribisha Mzee Amiri Sudi wa Andanenga, shairi maalum kwa ajili ya bwana huyu alotukutanisha jioni hapa ya leo.
Sijui nikuletee microphone. Hebu ijaribu. Mtu wa mashine anafanya. Hebu msogezee, hebu iclip pale. Mheshimiwa, msai iclip hapa kwenye. Hiyo ni kwa ajili ya kuclip. Iclip hapa kwenye shati lake ili aweze kuongea. Yeah. Alisoma kile kitu. Awali yote kabla ya kufanya hivyo, namuomba SheikhBakri Kaluta Abedi uje uwakaribishe rasmi watu wakati anajiandaa kusoma.
Kuna watoto wawili, mimi na yule anaanza yule.
Utakaa tu hapo mzee.